Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Oh, yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Oh Baba, tunapoomba asikia, anajibu. Oh, tunapoomba asikia maombi yetu.
Wakati sasa nimetumwa na Yesu Kristo kuleta neno la Mungu wakati huu na majira haya. Amenituma nilete ujumbe huu wa neno la uzima. Neno tunalosimama nalo linasema kwamba uzima wa roho. Uzima wa roho. Tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 30 mstari wa 19 mpaka ule wa 20. Neno la Mungu linasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyokuapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Ni habari za Musa wakati ya kueleza wana wa Israeli maneno hayo yote. Alikuwa akieleza wana wa Israeli maneno hayo yote, akisema nao kila wakati na majira yote, na kuwatia moyo na kuwaambia habari njema za Yesu Kristo akiwa safarini. Na tunaona moja kwa moja anasema kwamba anasema anazishuhudia mbingu na nchi juu yetu hivi leo kuwa ametuwekea laana, uzima pia ameweka pamoja na mauti, baraka pamoja na laana pia ameziweka. Lakini anasema chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kuna aina ya uzima wa kiroho na uzima wa mwili. Kuna aina ya uzima wa kiroho, kuna type mbili hizo. Kuna uzima wa roho ya mtu na uzima wa mwili wako, kwa maana ya viungo vyako ulivyo navyo leo. Sikia, roho ikiwa salama, viungo vyako vya mwili vinakuwa salama. So kilichoko ndani ni roho, sababu roho ikiwa imepigwa, mtu huyu Hawezi kuomba, hawezi kuwa salama, maana katika ulimwengu wa roho ana maumivu makali sana. Tulijifunza wiki iliyopita, this week, kwa tusema kwamba roho ya uchungu inaleta madhara makubwa sana. Siku hiyo tulijifunza siku ya Jumanne, lakini leo tunazungumza kwa habari ya uzima wa roho ya mtu, kwamba roho ikiwa salama, matokeo ya roho ikiwa salama ndani ni matokeo ya mwili kuwa salama. Matokeo ya roho ikiwa salama ni matokeo ya mwili wako kuwa salama. Maana roho imebeba maisha bora, roho imebeba afya, roho iliyobarikiwa imebeba miujiza na baraka. Anasema, anawaambia wana wa Israeli, chagueni hivi leo kuchagua mauti au laana au uzima. Kwa maeneo haya tunayoona yakizungumza kwa habari watu hawa wachague. Ile kale kuna maneno mengi huko njiani, lakini anasema wachague. Ndio maana tumesoma katika Kumbukumbu la Torati hii 30:19 mpaka 20. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 ule mstari wa 19 mpaka 20. Tunaona namna ambavyo Musa akiongea na wana wa Israeli wakiwa safarini. Ndio maana anasema ziko baraka ambazo Yesu ameachilia katikati yao. Zipo baraka ambazo Yesu ameachilia kwenye maisha yetu, hasa roho zetu zinapokuwa salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unawezaje kujua kwamba roho yangu iko salama? Unaweza kaandika, nawezaje kujua kwamba roho yangu iko salama? Roho ikiwa salama, jambo la kwanza, inakumbuka nguvu ya Mungu. Kwa maana kuomba. Mtu huyu roho yake iko salama, ana nguvu ya nini? Ya maombi. Roho ikiwa salama. Eneo jingine, roho ikiwa salama husoma neno la Mungu. Mtu anasoma neno la Mungu, sababu neno la Mungu ndio chakula cha roho. Neno la Mungu ndio chakula cha roho. Roho ya mtu ikiwa salama. Pia roho ikiwa salama, mtu huyu huwa abebi, husamehe. Hata kama kuna jambo kubwa kiasi gani, anasamehe. Habebi, kwa sababu roho yake iko salama, haibebi mizigo ndani ya moyo wake, wala haiwezi kuwa na uchungu. Kwa sababu roho yake iko salama. Roho ikiwa salama, huwahurumia wengine. Yuko tayari kubeba mzigo wa mtu mwingine, hata kusababisha hatari ya maisha yake, ili kumfikisha kwenye eneo afike, hata kama kuna madhara kiasi gani. Maana roho yake iko salama, haiogopi, ina uwezo wa kuhimili na kubeba zile changamoto alizonazo mtu huyu, ili mradi kwamba amfikishe mahali ambapo Yesu amekusudia afike, kwa sababu roho yake iko salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho ikiwa salama, mtu huyu hutoa sadaka. Roho ikiwa salama, haoni shida kumtolea Yesu sadaka, haoni shida kuwezesha kazi ya Bwana, maana moyoni mwake anapotoa haoni kama anapoteza, maana anaona kama anapanda, anaonyesha upendo kwa Mungu wake kwa matoleo na sadaka zake, sababu roho yake iko salama. Mwisho, roho ikiwa salama, mtu huyu atauona uzima wa milele. Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini? Atakayeokoka, ndio atakayeuona uzima wa milele. Maana matendo haya yote toka tumeandika hapo yanaonyesha safari yake ya maisha, yanaonyesha matendo yake anayoyaishi. Haya ndio matendo yake anayoyaishi. Na matendo kama anayaishi haya, mwisho wa siku inafika, anamaliza safari na mwendo wake, anauona uzima wa milele, maana roho yake ilikuwa salama. Roho, unaweza kuandika roho isiyo salama iliyokufa, bracket. Roho isiyo Iliyokufa. Roho iliyokufa haipendi kuomba tena. Roho iliyokufa haipendi kuomba, haipendi kusoma neno la Mungu, inahesabu mabaya, haina upendo, maana imekufa. Ina laana, imebeba roho ya mauti, maana imekufa. Haisamehe, maana imekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaona namna ambavyo mtu huyu anapoanza kufa kiroho, unaweza kuandika dalili za kufa kiroho hapo chini yake. Dalili za kufa kiroho. Dalili za kufa kiroho mojawapo, kutokujali mambo ya Mungu. Kutokujali mambo ya Mungu. La pili, kuyaona mambo ya Mungu ni ya kawaida kila siku. Maana ameshaanza kufa huyu, anaona sawa tu. Akija kwenye ibada anaona ni sawa tu. Haoni kama anamwabudu Mungu. Maana roho yake tayari imeshaanza kuwa na viashiria vya kufa. Haioni umuhimu wa kufanya ibada. Ina uwezo, roho iliyokufa hubebwa bebwa na watu ambao tayari walishakufa. Hubebwa bebwa na watu ambao walishakufa kiroho. Hubadilishwa, ina uwezo wa kubadilishwa mawazo, maana ilishakufa. Chochote kinachoingia anaweza kakibeba, maana yeye ni kama vile upepo fulani. Roho iliyokufa, roho ambayo ina element za kufa, hushawishiwa na kuingia kwenye dhambi kwa kutokujua au kwa kujua. Dalili nyingine ya roho ambayo pia ina mwendelezo huo inaashiria kutoweka na kufa kwa mtu huyu, inashuhudia mabaya ndani yake tu, inashuhudia vitu vibaya ndani kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye akili, inashuhudia vitu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa unaweza kuona maeneo hayo namna ambavyo mtu anaanza kufa kiroho. Unaweza ukawa uko naye au mnaomba pamoja au mnasali pamoja, lakini katika ulimwengu wa roho alishakufa. Unatembea na marehemu, anasubiria tu kuzikwa. So neno la Mungu alioni kama ni muhimu, na hata kama akitenda dhambi haoni kama ametenda dhambi. Hata kama akishawishiwa na watu kwa ajili ya mabaya haoni kama ni dhambi, anaona kawaida tu. Kwa hiyo unakuta katika ulimwengu wa roho tayari mtu huyu tayari alishabebwa, hana misimamo ya kiroho. Kuna misimamo ya kimwili na kuna misimamo ya kiroho, kwamba kwenye utawala wa Roho Mtakatifu, ili roho yangu, ili unaweza kaandika, ili roho yako isife, kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, epuka mazungumzo mabaya. Zaburi ya kwanza pale tutaona Zaburi ya kwanza namna ambavyo mtumishi wa Mungu Daudi amezungumza kwa habari, usikae barazani mwenye mizaha. Epuka mazungumzo mabaya, yanaharibu Moyo huleta tabia mbaya, yanaharibu akili. Kwa kuna vitu vya namna hiyo ambavyo vinaweza vikapita kwenye maisha ya mtu, lakini kumbe tayari kuna kitu tayari ameshaanza kuondoka. Amen. Eneo jingine la pili, ana uwezo wa kukaa na watu waliookoka akawa kama ameokoka, lakini moyoni alishakufa. Ana uwezo wa kukaa na watu wa duniani wenye mazungumzo mabaya na akazungumza mazungumzo hayo mabaya, akashare pamoja nao, na asitambue moyoni mwake kwamba hili nalo share linamchukiza Mungu, kwamba hili naloongea naye ni machukizo. Na hata wakati mwingine watu wanajua kwamba ameokoka, akija kwenye mazungumzo ya yule ambaye hajaokoka anasema sasa, huyu kuna tofauti gani yangu mimi na yeye? Kwamba akikaa kwenye grupu, akienda kwa kunguru ni kunguru, akija kwenye njiwa ni njiwa. Kwa tunashindwa kuelewa mtu huyu kwamba je, roho yake iko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Misimamo ya kiroho, misimamo ya kiroho. Unaweza kuandika misimamo ya kiroho, kumtetea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Yes. Akisema vibaya wewe upinge. Shuhudia matendo mema kwa watu, hasa kwa jinsi unavyoonekana mwenyewe. Kabla ya kuzungumza wakuone wewe ndio ushuhuda. Misimamo ya kiroho kwa mtu. Yaani wao ndio wakuone kwamba yes, huyu ameokoka. Si mnaona hata mazungumzo yamebadilika? Si mnaona hata maongezi yake? Si mnaona hata kutembea? Si mnaona hata mwendo wake? Maana ile kuwakilisha, anarepresent jina la Yesu sawa sawa. Kwa watu hawana maswali. So anawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa mtazamo wake ana misimamo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu anaweza kalisomea Zaburi ya 16 mstari wa 11. Zaburi ya 16 mstari wa 11. Kama umepata unaweza kusogea hapa mara moja, kamata kipaza sauti. Zaburi tafadhali, Zaburi ya 16 mstari wa 11, itukashia pamoja katika hilo eneo. Zaburi hii ya 16.
Zaburi ya 16 mstari wa 11.
Ndio.
Nao unasema, utanijulisha njia za uzima, mbele ya uso wako furaha tele.
Amen.
Na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Amina. Anasema utanijulisha njia zako za nini? Za uzima. Wanaetia Mithali sura 3 mstari wa 2. Iandae hapo afu turudi tena hapo. Anasema utanijulisha njia za nini? Za uzima, maana ndani ya Yesu kuna furaha tele. Mithali sura ya 3 mstari wa 2. Karibu. Pia tuangalie namna ambavyo anazungumza kwa habari mtumishi wa Mungu. Karibu some Mithali sura ya 3 mstari wa 2.
Mithali 3 mstari wa 2 Unasema, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima wa amani.
Ndio. Amina. Maana zitakuongezea wingi wa nini? Wa siku. Unapokuwa mzima wa kiroho utaongezewa wingi wa nini? Wa siku za maisha yako. Nilisema toka awali, matokeo ya mtu wa ndani aliye mzima ambao Roho Mtakatifu au roho yanasababisha wingi wa siku kwenye mwili wako, yanasababisha wingi wa baraka kwenye maisha yako katika kila jambo utakalolifanya, maana Mungu yuko upande wako, maana Roho Mtakatifu anakutetea, anakukuvusha, maana yeye ndiye anayekulinda, maana uzima uko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana kuangalia uzima wa roho. Siku moja nilikuwa mahali fulani. Unajua siku zote Sisi watumishi tunapoitwa kwenye maombi, unaenda unamwombea mgonjwa, unamuongoza sala ya toba, afu baada ya hapo anakufa. Sikia, si unamwombea, si ndio? Ngoja niulize swali. Mara nyingi sana wanadamu tunapofanya maombi watu tunapenda tuwe wazima, si ndio? Kwa uzima wa nini? Wa mwili. Sasa huyu mgonjwa wakati wake umefika, kila mmoja ataondoka kwa swala lake. Sasa unafika pale, unamuongoza swala ya toba, anaongea vizuri, anatamka vizuri, akishamaliza anafunga macho yake, anaenda nyumbani kwa baba. Siku moja nilikuwa Muhimbili, ile mgonjwa akawa anatamka sana, mtumishi wa Mungu. Bahati nzuri nikiwa natembea kwenye vitanda naombea wagonjwa, nienda kumwona mgonjwa mmoja hivi. Sasa nikasikia Roho Mtakatifu fika, sema, akawa ananiita yule baba, njoo njoo. Nikafika kwenye kitanda chake nikamwambia, baba, unaumwa nini? Akasema nasumbuliwa na kifua. Nikamwambia, uko tayari nikuongoze sala ya toba? Akasema ndio naitaka hiyo saa hii. Ndugu zake wakasimama pembeni. Nikamuongoza sala ya toba, jina lake likaandikwa kwenye kitabu cha uzima, dhambi zake zikafutwa. Baada ya hapo akasema, akawaaga ndugu zake, mimi nimeshakamilishwa na Yesu, ninaenda nyumbani kwa Baba. Waambieni watoto wangu wasipigane, wala kwenye msiba huu msilie. Ninaona mbingu zimefunguka, ninaona maisha mengine mapya, ninaona baraka nyingine. Anatabasamu huko na anaongea na sauti imefunguka, kumbe anaondoka. Wakamwambia, baba, unaongea nini baba mdogo? Maana ametoka kijijini amekuja mjini, alifikia mtoto wa kaka yake. Akasema saa yangu imefika, niageni mtoto wangu, mwageni mke wangu. Baada ya hapo akasema ninaenda mbinguni kwa Baba. Akakata pumzi, akafunga macho. Watu wanatingisha, madaktari wanafanya nini ile ya kuboost ile? Wapi? Boost mashine wapi? Saa yake imefika. Najua wakasema katika sekunde chache zilizopita baba mdogo alituambia tusilie, yuko mahali salama, tusilie. Mchungaji, asante, umemwongoza baba sala ya toba na ameondoka vizuri. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuna wakati mwingine watu tunafikiri uzima ni wa mwili tu. Kuna wakati mwingine uzima wa roho ni wa msingi sana kuliko uzima wa mwili, kwa sababu tuna maisha ya mji udumuo hapa duniani. Sisi tunapita kama wapangaji tu, hatuna mji udumuo. Lakini Biblia inasema kwamba kuna uzima wa milele. Anasema huko tutakaa na Bwana wa mabwana, huko tutasema naye milele na milele. Ni bora mara 10 ukaishi duniani kwa kutafuta uso wa Bwana, ambao ni kitambo tu tutapita hapa duniani, ambao ni muda mchache tutapita hapa duniani, ili kutengeneza maisha yajayo ya milele. Maana Biblia inasema jehanamu kuna tisha, mateso yake ni makali sana, kama yule tajiri aliyomtesa Lazaro. Anasema, Lazaro, Lazaro, ninaomba ukanichukulia hata maji kidogo tu kwenye kiganja cha mkono wako, kwenye mkono tutone la kidole chako ninyunyuze, maana yake ninateseka na moto wa jehanamu. Na wewe sasa uko kifuani mwa Yesu. Sikia, Lazaro aliyedharauliwa, aliyekuwa maskini, aliyekula makombo duniani, aliyeteswa na matajiri, aliyekuwa na changamoto nyingi, lakini hivi leo Lazaro anapumzika mbinguni. Tajiri anateketea na jehanamu ya moto. Lazaro yuko kifuani mwa Yesu amekumbatiwa, anaambiwa umeshinda ya dunia. Ni bora ukapoteza ya dunia, lakini ukaisha maisha marefu huko mbinguni. Wapendwa, lazima tujue kwamba Kuna maisha yajayo, kuna maisha ambayo yapo kesho, kuna maisha mengine, kuna maisha mengine baada ya maisha haya. Natamani labda angekuwepo Lazaro akatueleza ufalme wa mbinguni umekaaje sasa hivi, lakini wakiondoka tuliachia taarifa zake kwenye Bible. Anayekwenda kwenye uzima wa milele huwa atamani kurudi tena duniani. Nilifundisha juzi kwa habari ya roho ya uchungu. Nilipitishia neno pia nikasema kuna wakati mwingine mtu anapokuwa amekufa anaishi spiritual, anaishi katika roho, yuko katika roho, lakini hawezi kunyanyuka akaongea.